Yo, yo, what's up everybody? Welcome again to Bobo Actress Show. Yeah, na mawiki zinaenda mbio. Jana tulikuwa na nyinyi, leo tuko na nyinyi pia. It's like inaitwa the blink of an eye. Ni kufumba na kufumbua, tuko wiki nyingine. Ila thank you if you are returning subscriber, thank you. If you are a new subscriber, welcome to this family. Hapa kazi nakuoga tu mshene na kucheka na kushtuka na kushangaa viumbe vya Mola vinabievaje huku. Naam, ungana nasi kwenye huu safari wa kupiga gumzo, kupiga kinywa na kupiga kopo la maji, tukijibarizi kwenye ulingo wa siasa wa mambo yanayoendelea Kenya hii. Kwenye mkono wangu wa kulia amevaa chui, msichana leopadi ama ni chita, ajibanzi kwenyu.
What's up, everybody? Hey, nisalimiane kama sha. What's up, everybody? I like your signature, whatever. Oh my goodness, it's yet another week we get to meet and hang out and chat and vibe and entertain you guys on Bobo Actress Show. Yes, we are excited to see you again. And of course, if you have not subscribed, subscribe, because there's no way you cannot subscribe. And if you're a returning subscriber, thank you. Thank you so much for always returning, coming here to engage and interact with our content by commenting, liking, sharing, and telling a friend, tell a friend. I'll be a host for today, Milka Wambui, aka Bobo Actress. And of course, I'm rocking this beautiful outfit from Chantel Collection. Yeah, Chantel Collection on the cloth and on the dress. Hii tu chui chui.
Naitwa Tiger Print.
Bodycon.
Eh?
It's a bodycon. Najisikia. Anyway, guys, I'm excited to host you guys, and we have an amazing show lined up for you. Remember, Bobo Actress Show is a show that comes to you every week, every Saturday at 3 p.m. and brings you a roundup of news that happened and made it to the headlines during the week, both in entertainment news, political news, news from all over the world. Even you could be news, bora uli hit headlines, and we bring it right to your table, na tunachambua, na tunafurahi, na tunacheka, and we welcome you. Masha, acha nikuambie, my upcoming billionaire, kwa sababu wewe sasa ni future billionaire.
Nimeacha. Ai, ai, ai.
Si unakaa poa?
Si unipee kidogo. Hizo billions.
Nitoe wapi? Unasikia hapo unaniambia mambo ya watu wanatumia pesa na stuka.
Wananipea tu just 1 million.
Unakaa poa. Unakaa poa sana. Kai. Masha, unakula pesa, kuna pesa unakula peke yako.
Ni kukubali maisha vile iko, kama iko, kama hakuna. Bora mimi si mgonjwa.
Hi guys, kama mna notice Masha ana glow, ananona, anakaa healthy, anakaa vitu mzuri mzuri.
Na mtu anajua dawa mzuri ya allergy. Look at me.
Kai, hizo ni allergy?
Ona.
Si ni nyama?
Na ngano.
Unauliza dawa na unajua nini inakufanya ukae hivyo?
Mtu anajua yenye inaweza maliza once hata hiyo allergy ipotee.
Ukulange nyama.
Ngano na ngano.
Na siuende hosi.
Sinaendanga kwani mimi nasikianga sizikiisha naanza tena kukula.
Unakaa ni kama uko na madoadoa.
Nakaa chui, nakaa hivi. By then nakaa hivi.
Unakaa madoadoa.
Kama
Unaendanga hosi una so wewe
sio hosi, hata kwa chemist. Unapewa dawa unameza, zinaisha. Ukishaona zimeisha si unarudisha kichwa ngumu.
Juu lazima ukule nyama. Unajua sasa nyama ziko everywhere.
Unaanza hivi. Unaenda hivi mtu amechoma tu nyama ya mbuzi tu vizuri.
Na vile inakuanga tamu.
Na chapo. Ai, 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 mtu akuta mwana mpaka mkate peanut.
Unakula peanut. Aya, saa ingine unasikia njaa na kitu yenye kwa available karibu na wewe ni nyama.
Ama unajua tu obvious asubuhi watu wengi hukula mkate nini. Sasa ile uvivu ya kwenda kununua ngwashe ama ndoma uchemshe.
Kai, yake maisha.
But saa hii nimelearn.
Mimi ni wewe ulan.
Nimelearn saa hii. It's too much.
Wewe. Wewe guys, huyu anakuanga na hizi relapse kila saa kila saa. Huyu hawezi learn. Huyu.
Sasa hii nimeze for like 2 to 3 weeks ziishe. Nione zimeisha. Nachoma tu pale kanyama.
Alafu unajua unapenda nyama. I wish ingekuwa unapenda hizo mangano. Wewe unazipenda. Anyway, niliona ulikuwa ushago. Hebu tuambie alipeleka msupengu ushago. Ushago kukoaje?
Si mara ya pili anaenda.
Ni mara ya pili yake nyinyi watu.
Wewe hujaipelekwa ushago?
Na nani?
Oh, wewe ni vile upendi kuenda ushago.
Kai. Guys, Masha walikuwa ushago. Hebu tuambie kuhusu ushago kulikuwaje? How is mom?
Kwa sawa.
Enyewe hiyo environment ya ushago ni tamu.
Ni calm, imetulia.
Hakuna hizi kelele za huku.
Nilikuwa tunaona hivi nasema, woi, mkajua vile mnasikia vizuri.
Unaamka unaona tu kumenyamaza, kuna miti.
Ni.
Hata ukichill tu hapo nje hivi unasikia tu vizuri. Yaani si saa hii unasikia unakaa hivi unakumbuka sijui hujatoa takataka nje.
Akiushago kuna kwanga tu na peace.
Kwani niko nchi ingine?
Sijui unafaa kulipa nyumba kesho kutwa. Pale unaamka unakula, unaweza hata chukua ka mattress ukatandike hapo. Yaani urelax ama uende tu ukae tu chini ya mti.
Akizi ulikuwa unasikia vizuri.
Ai, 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 ai. Nilishuka hivi pale, ai, ni akilika. Usiku unasikia tu kelele, magari, mjengo.
Guys.
Mimi nikapata tu do vizuri, ujenge tu nyumba yangu huko. Kama leo Thursday
Shoot.
after shoot. Naenda narudi, si nilienda nikarudi Monday, nilirudi Monday. Ninaweza kuwa nikifanya hivyo hivyo.
Ungekuwa yani weekend unaenda tu unafanya hivyo. Guys, are you sharing the same thoughts? Acheni niwaambie guys, sisi ndio hatujuangi. Ushago kuko na peace of mind. I think ukishakaa Nairobi unaona hakuna Nairobi unajua bila pesa.
Na siku hizi uzuri hata kaa stima bado haijafika huko, kuna solar hapo, hapo ushtuki ati stima itapotea.
Na kuna solar. Ati stima itapotea.
Unabeba tu ile router ya wifi. Unaenda una chill.
Nakuambia huko kwenu mlikuwa mnasikia vizuri.
Jenge hapo hata kaa ni ka one bedroom kako. Taka katakukula 500,000. Si madhe yako na yake huko huko na yako. Yaani unakaa tu. Hata wache una shoot video mingi hadi za Tuesday, hiyo siku yangu ya kushoot. Sasa hata hiyo Tuesday narukisha. Nakuja Wednesday, kutoka Friday hadi Wednesday.
Na sasa hiyo unakuja kazi, ni kazi inakuita.
Unakuja, unakuja una shoot, unakaka unarudi. Huku hata unaweza mtu hata huku anachukua nyumba ya bed sitter ya 5K.
Oh mash. Anakaa.
Unakaa, unapunguza hii ma one unachukua bed sitter ya 5K, unaendanga tu kukaa huko.
Mi unakaa. Unaenda kwa huko. Mi nakwambia, acha nikwambie, mambo ni mwecheche. Hiyo environment ya ushago mimi naipenda sana, na mimi hata mimi naweza taka tu kujipata. No wonder mtu akikujanga na zeeka unataka tu utoke from the noise, uende tu, na hata si hatujazeeka but you really need it. Sasa unasikia so refreshed.
Manzi. Na huko si ati zile ushago ati sijui zikaa zile za kitambo sijui mnaendea maji sijui wapi huko.
Majiko hapo.
Hakuna haijafika na zinafaa kuvurutwa zikuje hiyo. Unajua mahali huko ni huko hapo mbele mbele. Sasa inafaa ivurutwe watu wawekewe mapipe. But sasa unapiga simu unaletewa. Auendei.
Yaani hakuna kuteseka.
Na si maji ya chumvi, unaletewa maji fresh. Hadi ukitaka ya refill unaletewa.
Wa.
Ah, mimi nilikuwa nasikia vizuri. Unatoka hapo nje tu na simu. Unanunua tu ile data bila hivi ya 7 hours, siku na kucharge. Unakaa tu hapo nje.
Ulikuwa unasikia vizuri.
Ukisikia kushoot unawasha kamera, una shoot, una post.
Una shoot tu, hakuna kelele, hakuna sijui majirani. Guys, sijui nyinyi mnafikiriaje kuhusu hiyo mambo ya ushago. Lakini welcome back to work.
Sasa unaamka asubuhi ukifungua macho 300 imeisha. Na hujashuka kwa kitanda.
Ni uchungu sana wanaume.
Oh my goodness.
It's so bad.
It's so bad guys, but anyway.
Acha tuanze kazi. Acha tu turudi mboka.
Acha turudi mboka.
Acha nianze.
Piga mboka, piga mboka.
Let me start this today on a very sad news. A teacher in Sotik, a teacher allegedly killed his lover, a prison officer at Sotik prison, then took a selfie beside her body and posted it in a colleague's WhatsApp group. Captioned, "Poleni tu sana, done and dusted."
Kai. Bado ni mambo ya mapenzi.
Si ndio hii selfie?
Kai.
Si udem.
Kai. Oh, mkadhani ako na damu.
Iko wapi? Ah, hiyo ingine ataipata. Amem nini? Amekufa tu na amemshika na anapiga selfie. Ame caption "done and dusted."
Mnatoa ngapi hao watu wanawapenda? And inaitangwaje beyond death? Mtu anakuwa.
Na ni kitu kubwa.
Kwani mimi naonanga ni kama lazima uko madre. Si unajuanga anakuanga amejua ataenda kukua. Kwanza anachapa kama one week. Zinashika, zinashika, zinashika. Hebu niambie, huyu ni mtu anachila mtu amekufa, anapiga selfie na anapost anasema done and dusted.
Done and dusted. Anafikiria, okay, mtu hufikiria nini?
Ni hizo.
Wewe ushai jam Ushai jam, sisi wote ni binadamu. Sometimes you have evil thoughts.
Si ujam.
Ushaikasirishwa na mtu unamwangalia hivi unasema huyu nikachukua tu kamba. Nimfungilie pale kwa ile stairs.
Kuna watu hapo washaitufanyia kitu mbaya na mama wakatuibia shamba yetu. Mama alikuwa na shamba wakatuibia, imagine. So when walituibia, and that was the only thing we had yenye ilikuwa inatuletea income. Nilikuwa nasikia, alafu hiyo siku nilikuwa, I was around form 1. So nilikuwa nasikia niko na uchungu. Mwenye alimuibia ilikuwa sister in law wake. Okay? Alienda akamkona shamba mzima hivi shui. Na ndio it was our only thing, our only, unajua uko na kashamba vile uko somewhere, kaplot that is.
Umeshikilia.
Nilikuwa nasikianga huyo mama, huyo sister in law wake, naweza enda nilikuwa tu nasikia naweza mfanyia kitu mbaya. Nilikuwa nasikia hadi watoto wake naweza waona niwafanyie kitu mbaya tu, niwafanyie kitu mbaya. Hiyo nini initokee. Ya nishaijam hiyo design. Kuna watu wanaweza kufanyia kitu maisha unasikia kufanya hiyo kitu. Sorry. Imagine. Wewe ushai? Kuna mtu ashai kukasirisha hivyo?
Yeah. Angalia hivi.
Aje.
Sasa hizo mko kitchen mnakatakata nyanya.
Kai.
Unaangalia hiyo kisu hivi unamwangalia. Unakumbuka you are not that type of person. Unachana naye.
Alikuwa amekufanyia nini?
But si huyu. Anamjua, hata wewe unamjua.
Alikuwa tu amekujamisha.
Si ni wewe unajua zile tabia.
Jonasi za mwanamke. Sasa mlikuwa na hivyo kwa kitchen?
Kiangalia hivi. Unamwangalia. Sasa hizo unamwangalia hivi unaiangalia. Unasema hii unashindwa ni nini huyu mtu ananibeba hivi?
Ushaikuwa kwa hiyo situation?
Unakumbuka huyu mtu hata hajai, hata si wetu, na hata nilikuwa tu ile ya 10 seconds alafu inawacha.
Yeah, Masha.
Sasa unaona hiyo 10 seconds.
Hiyo tu 10 second. Do you know ukagrab hiyo kisu na ufanye hivyo ni hivyo?
Unaona issue inakuwa ukishafikiria, unaona ningeishika hivi.
Ni hivyo.
Nani
Ni hivyo. Mimi pia nishaishikia mtu kisu.
ina it's
Nilikuwa nataka, si boyfriend, alikuwa nini? Hizi tu mambo tu za familia, alikuwa tu ananisumbua akili. Ni alikuwa family member. Nikamshikia hivi. Nikamwambia wewe usinilete, nikaiweka hivi, nikamwenda kutoa mara.
ai, unajua ungekasirika usukumilie ni hivyo.
Na ni mwanaume. Sikuwa mwanamke, mwanaume kama wewe. Alikuwa anaona ni kama nimechizi. Na by the way, hiyo moment nilikuwa angenitrigger ningeisukuma.
Sasa ungekuwa wapi?
Ningekuwa huko jela na kula maharagwe.
Hakunanga mtu, funny thing, hata wewe ushaiangalia hivi mtu, wewe naweza kunyonga usiku wewe.
Kai. By the way inakuanga a span of ni Mungu tu akusaidie kwa hiyo situation.
Kuna ka evil thought tu kaupitia kila mtu.
By the way, Masha umenikumbusha. Nishawahi. Nilikuwa nimejama, alikuwa amenikasirisha asubuhi. Kwanza ilikuwa asubuhi kama saa hii. Asubuhi.
Mi ile siku nilikuwaga na gari, dere mwingine tu, na niko kwa zebra crossing na ngoja watu wapite. Unaona venye matatu kuja na kupita hivi, amekuja ameng'oa bumper na ni asubuhi nikiendea watoi wa shule. Polisi akatoka akakimbia akakuja na polisi akaanza kusema ni mimi. Alafu amesimama mbele ya gari wakiwa na huyo polisi.
Ulikuwa unasikia ukanyage wa Kai,
Kwani Kamiti tutakaa miaka ngapi? Unajua unawagonga si ati uwaue, uwaumize. Umeangalia hivi, umekanyaga tu brake, umeweka hazard. Niliwaangalia hivi wakiwa wawili nikasema huyu mtu ni mchokozi.
Sasa unasikia hasira. Unajua vile hasira inakuanga.
Alafu polisi anakuja na side na yeye. Nilishuka hapo, polisi akaanza kupiga gari picha. Nikamwambia hata usipige gari picha. Nikasimama kwa bonnet nikamfanyia hivi. Nipige hadi na unapiga picha. Huyu mtu ananichokoza hapa alafu unaanza kupiga gari picha. Pia nilimwambia pia we kwenda huko.
Hata ukafanya hivi. Mpaka polisi uko unataka kumpiga.
Nilimwambia kwenda huko.
Walai.
Sasa huyu mtu anakuja kuni overlap anang'oa bumper alafu unakuja hapa kuniambia. Unakuja ku explain nini?
Alafu sasa kukaenda aje?
Alafu saa hizo ni gari yake iko hivi.
Na anaona makosa kwenye iko.
Na anaona.
Na unaona wewe ulikuwa kwa zebra crossing. Sasa kati ya wewe na huyo mtu shida iko wapi?
Nilimwambia pia we kwenda huko. Acha nisimame mbele unipige nikiwa na gari.
Sasa
Akamweza kupiga na nikaenda.
Sasa hamkulipwa bampa yako?
Sikulipwa. Sini, unajua kuna vile unakarudishanga hivi, kanaenda tu kakigonga gonga tu hapo.
Lakini watu wa matatu.
Unaenda unafunga na waya. Sasa jioni unaenda unakuliwa 500 ya ufala. Angalia hivi kwa na waangalie hivi kwa najiambia nikai.
Ulikuwa unasikia uende uvuke na hao wawili. Naambia guys, hasira ni kitu mbaya sana. Sasa kuna watu husuccumb kwa hiyo process, but sasa lazima wa face law na uchukulie sheria mkononi.
Alishikwa.
Sasa naona ako ndani. Unajua alikuwa amesha accept. Alikuwa anajua nitakuwa na nitashikwa na nitaenda ndani juu huyu mtu aoni life without this girl.
Akiwa ati Sasa anaona hiyo life yake yenye angeishi huku, acha aende akaishi huko jela, ajipeane huko jela akae because of mapenzi.
Aje sasa? Aje sasa? Kwani mimi ulizanga mtu, kwani wewe ulikuwa wetu?
Kwani mnapendana aje huku nje? Unajua mimi naweza taka kupenda mtu.
Kwani before anze kudate tu dem, unataka kuniambia hakuwahi date?
Ah. Unajua sasa kuna mtu unapendananga na yeye unasikia vizuri.
Aje?
Lakini sio excuse ya kuua mtu. Na kwanza huyu anaua, huyu ameua ni mwanamke. Hiyo ni femicide ingine, femicide case. It is so bad, it's so unacceptable. Na guys, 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 mtaenda Kamiti. Tuache kuuana juu ya mapenzi. Si lazima ukae na mtu.
Kuna mtu alikuwa kwa documentary. Alikuwa amefungwa 30, 40 years akatoka. Alifungwa akiwa na 20, akatoka na 60. Alikuja akasema, huku nje mnajifanyia vichwa ngumu. Hamjui freedom ni nini. Ingieni huko. Aki utamaliza wiki 2 hadi unaweza anza kujigonganisha huko kwa masel. Freedom. Ai. Alisema hapa nje venye tunakaa huyu venye alijichocha amefanya. Hata ule hey, wacha ingie huko. Hey. Hey.
Ndio itaanza kumhit. Unajua sasa hiyo sasa atakuwa na hizi hasira, atakuwa sasa amerudi default.
Sasa utaenda ukutane sasa na
Sasa amerudi vizuri. Guys, tuache kuua watu. Let's end killing each other. Whether wewe ni mwanamke unaua mwanaume, juu hata wanawake wanauana juu ya mapenzi. Kaeni bila kupendana. Si mtu akipendwa na Bwana Yesu amependwa na Bwana Yesu. Wacha nini na mapenzi. In other news during that week, kuna story ilikuja kutrend where President Ruto came out to tell people that kila mama bora tu asikie mimba ishaingia, serikali itamlipia aende clinic hadi azae. Alafu pia serikali itashughulikia mtoto, mama na mzee. Tumetenga pesa ya kutosha, tutalipa mama apate mtoto. Je, wewe utapata mtoto lini? Utashughulikiwa na government?
Kajaba, kajaba, kajaba. Unajua ngoma?
Watu wakasema anze na King Kalala.
Unajua hiyo ngoma?
Eh, najua hiyo Kajaba.
Kajaba, kajaba, kajaba.
Sio utashughulikiwa vile sasa unasemanga uwezi wewe na Bayo sasa mkipata mtoto.
Eh.
You are the property of the government. Government inawashughulikia.
Walai.
Eh, baka we mzee. Na serikali imetenga pesa ya kushughulikia mzee.
Cheki Subaru ya Mambaru imekam na imejaa. Wamekam na kinini kitili. Mimi hadi nilisikia wamama watakuwa wanapiga simu bure kwa soko.
Wanaletewa mboga.
Watakuwa wanapiga simu bure, kutakuwa na wifi kila mahali.
Ulisikia?
Mimi nilisikia, mimi sijui nani alisema, mimi nilisikia watu wakidiscuss.
Na hapo pa nini?
Mimi nikiwa hapo nikasikia neighbor amesema ati sijui waliambiwa mtungi ya gas itakuwa 300. Mi sijui nani alisema. Hata hiyo story unasema mimi nilisikia tu. Nilisikia watu wakidiscuss. Akasema sijui tumeambiwa sijui tuzae sijui. Hayo ni vile pia wewe unaniambia.
Mimi nilisikia.
Hata mimi nilisikia.
Mimi nilisikia president akisema.
Oh, mimi nilisikia mtu akisema, sasa mimi sijui ni nani.
So wewe hutaki kutake hiyo nini? Risk, hiyo si risk, hiyo initiative. Because it's not a risk. The government, unajua mimi ni mzee sina. Mimi na mzee ningekuwa na mzee wangu sasa ningekuwa tumeshatolewa form.
Na mtu alisema SHA ina wakingi ukideposit pesa lakini ikitumika ifanyangi kazi.
Emotional damage.
Jijazie.
Guys, sijui mnafikiriaje hii story. Je, currently kama uko na mimba, hebu niambie, je, umeshughulikiwa na serikali? King Kalala, watu walisema King Kalala, Mungu I think president anze na King Kalala ndio tujue ni ukweli. I think King Kalala is a good example juu hata ako na watu atatuambia ni ukweli ama alishughulikiwa ama hajashughulikiwa. So guys, ukiwa hapo wewe tuambie unaona aje? Do you feel like unaweza wewe na mzee wako serikali itakushughulikia wewe na mzee wako kupata mimba? Mashana niangalia sijui haamini, lakini our government is in a better, but hebu imagine if ikafanyika, how beautiful inaweza kuwa.
Shida ni iwezi. Unajua uzuri tunatumia tamthilia ya Ika.
But hebu imagine
Haita, hata ukiimagine unaweza faint juu haiko.
Lakini ikafanyika.
Inaweza kuwa poa.
Kama serikali za majuu. Unajua vile serikali za majuu wanaangalianga watu wao. Kumbe mimi nilikuja kujua the government inatumikia watu wake kona to kona. Wamama wa kuzaa, wamama wa, kila mtu wa baba.
Like mbona
We are the property of the government. We are government's responsibility.
Mbona mtu alipe hospitali na ni ya gava?
Eh.
Inafaa ikuwe free, like the government should be in charge of it. Lakini huku kwetu
Tunafaa maji, stima hiyo tukataa hiyo, tunafaa ulipe juu wenyewe inataka pesa ya kunini, ya kurun.
wewe ndio umetumia kurun sasa hizo vitu zote.
Unaenda pale, unaingia pale, unatibiwa, unapewa dawa, unaambiwa uende home.
But inaweza kuwa poa ikafanyika. Juu kuzaa haifai kuwa inakupea stress mpaka tunaogopa kushika mimba juu ni mzigo. Inafaa ikuwe ni kitu ukisikia kuzaa unazaa, kwa sababu it's something so easy, it has been made so easy. Ni kitu ikuji na kukasirika na kuona ni kama ni kitu mbaya. Guys, tuombeni nchi yetu Kenya. But that's a good
Kajaba, kajaba, kajaba.
Wow, Masha.
In other funny news and shocking news, Pastor Kanyari is facing serious hit from netizens for his insensitive words about the late Betty Bayo. Afadhali angekaa huku hangekufa. Alisema alienda akaolewa huko kwanza alikuwa ile ya ona, alienda akaolewa huko akakufa. Saa hii angekuwa huku angekufa.
Pastor Kanyari ya move on. Aki Pastor Kanyari amekataa kuacha Betty a rest in peace. Eh? Mbona hakuwa anaongea hizi vitu zote Betty akiwa? Sasa hii anaongea juu Betty hayuko kujidefend. Kanyari, si hebu mwambie adini.
Mimi hata kuna kitu inanishangazanga. Unaamkanga asubuhi unaoga. Unavaa nguo, unachaji simu inajaa, una brush meno, unaosha viatu, unapanda matatu, unaenda kwa kanisa yake.
Unaenda Sunday asubuhi. Na vile hiyo congregation hata labda akisema hivyo alikuwa anapiga makofi. Eh? Wanakuanga hawasikii. Alafu Kanyari anakuanga updated. Yaani ako hivi TikTok. Kenya ili happen TikTok hata jana, kesho kwa church. Kama ili happen Saturday, ataipreach.
Mtu anaweka ngoma ya mafurumbanya kwa church.
Alia kama frumbanya.
Si ndio?
Alia kama frumbanya.
Eh, na akaimba.
Frumbanya, mafurumbanya, mafurumbanya, mafuru.
Akaimba mafurumbanya. Guy, mimi nitahebu nitaangalia.
Ukumbuke ile siku watu wamekaa huko, labda hata mtu hajakula siku mbili, amepanga hapo zile vitu za kuchoma nyama kaa mbili, anachoma tu masteak za nyama tu, anakata akigurumisha chumvi.
Eh. Lakini Kanyari, guy.
Kai kwanza amefanya nitamani nyama choma.
Na alafu watu hawachangi kuenda, lazima waende. Unashanga kwani amewafanyia nini?
Ama watu wanapenda kusikiza hizo vitu. Ama fungue church, fungue church.
Ama saa ingine inakujanga sasa inakuwa Churchill show, inakuwa drama. Yaani sasa wewe ukienda unabambika. Ukiwa na wiki zako umekuwa na stress, unasema tu acha niende church. Unajua atakuchekesha.
Ama tufungue church alafu tuanze kuuza mayai boilo hapo ndani. Ama tunachemsha tunakula.
Mimi na vile naogopa kudisrespect Mungu. Ai, siwezi taka kukua kwa hiyo situation. Siwezi taka kuwa kwa hiyo situation. Guy, aliyeka mafurumbanya.
Eh,
Alafu sasa nikuulize hivi venye anaongeleanga huyu Betty Bayo, is it anampenda ama ni kushindwa kumove on ama shida iko wapi?
si pia ako na kiburi.
Na pia anataka tu kushinda amemwongelea, juu akiongelelea yeye ata trend.
In short, anataka kuwa relevant.
Ati angeenda kwa angekufa. Kwani enda anapeanga mtu uhai? Tena mbona unaongelelea mtu amekufa? Wewe wachana na ule mwingine rest in peace. Mara si watoto, mara sijui ni nini, mara sijui ni nini, mara si Kai. Mimi hata Kanyari amenichokesha sasa, mimi hata sitaki mambo yake. In other news, sijui maoni utaniambia gani Masha? MP Jalas, Jalango mwenyewe has announces, ati has announces. Has announced MP Jalas has announced plans to table bill making NYS training mandatory for all students after completing form 4. Mandatory. Mandatory.
Kuna mtu next year anarudi kwa redio.
Kwa nini?
Ulianza vizuri, ulianza na roho.
Kwa nini?
Alianza vizuri sana. Alianza vizuri hadi watu walikuwa ama tumpe seneta ya Nairobi. Sijui mtu alianza kumalizia na mwili wapi. Huyu next year arudi kwa redio.
Kwa nini?
Hizo nini ana, yani imefika mahali
Mbona ikue, mimi hata shida ilikuwa, mbona anasema ikue mandatory?
si ndio unasikia hizo, huyu next year arudi kwa redio.
Mandatory kwa nini? Mimi unajua mimi ukaniambia niende NYS, siwezi enda, sijaitaka kukua kwa situation kama hiyo ya kukua NYS.
Atumemaliza hivi form 4 naambiwa haya, kwani ni North Korea ama South Korea? Lazima uingie jeshi miaka 5. Kama wewe ni mwanaume, population 90% ya population yao ni South Korea.
Eh. Eh. Eh.
Hakuna mwanaume haja train je. Ni kai Kenya yote. Sasa kaa sisi, mimi ningekuanga nimeserve miaka 4 jeshi. Sasa ukishamaliza unatoka unapiga mambo zako.
Kuwa serious. Eh. Eh.
Ndio unajua kwa nini wako hivyo?
Eh.
Just in case.
Kila mtu ako trained kukua rada.
Just in case, just in case kiumane.
Eh.
Hebu imagine Kenya mzima wanaume wote na wanawake wametrain jeshi. Acha Si kuundana.
Tunaundana kwa nyumba. Ukiniletea.
Yaani kila mtu ako na skill set ya bunduki. Miaka 4 unajua uko na nini inatoshanaje? Experience. Jeshi. Just in case. Sasa hii NYS, si unaendanga unatrainiwa vitu kama hizo, maybe vitu kama hizo. Sasa hebu imagine wenye wanamaliza form 4 hii mwaka.
Ati anasema ati wataenda watrainiwe hizo, si kuna kwa hizo vitu wa utrainiwa hizo ma civil engineering, si civil engineering, hizi courses, hizi skills. Maybe unapendanga kupika, maybe hizo tu courses, short courses, short courses. But why does it have to be NYS? Si juu ndio
Simfungue mashule za hiyo kazi basi.
Mfungue shule za hiyo kazi. Why you saying ati mandatory? Aki alinikasirisha. Siwezi imagine mtoto wangu akisoma na hataki kuwa kwa mimi mwenyewe hivi siwezi taka kuwa NYS hivi. Hata sitakangi kujua inafanya nini.
Huyu jamaa, acha niseme tu ukweli mapema. Ona election ya next year. Yote anauma nje. Hakuna mahali Haina shida, si tutaona.
Si anasema ground ndio kusema. Si anasema kuna ground.
Ako nayo. Atashtuka sana.
Yaani ati mtoto akimaliza hivi shule, sha mandatory. Hauna say in that.
Hadi imeandikwa kwa living certificate. Kwanza unaambiwa uende NYS ya Matuu.
What?
Siku nayo huko.
Kuna NYS ya Matuu.
Nikienda ushago
So kwa hizi courses wanaenda kufunzana hizi. So apart from that, kukua NYS inamaanishanga lazima utrain.
Unajua unaamkanga 5 kukimbia. Una train yangu kidogo kama kapolisi fulani.
Walai.
Ni vile tu huwezi mpe yangu igano. Hata mwezi fundishwa gani. Unaamka, mnafanya tizi, mnafanya nini, mna roll.
Hebu tupeni maoni. Wewe uko ready kwenda NYS kama uko bado wewe ni mwanafunzi? Juu mimi nilistuka nikasema he, mi mandatory hapana. Anafaa aseme tu watu waende optional, lakini si ati lazima. Akijalas. Hiyo ni nini? Hiyo si ni kutaka kutesa watu. Oh my God.
In other sad news, a man found dead inside Kisumu home as suspected killer leaves a wall message claiming victim had an affair with his wife and they had a child together. Akaandika hapo kwa ukuta, mimi sio mwizi, huyu jamaa amemshikisha bibi ya mtoto. Bibi amemshikisha bibi mtoto. Sasa nalea mtoto wake kwangu. Na kama kuna kitu kingine iliandikwa hapa hata watu wakuwa wanaona. Na kama niongeze light. Na kama nimededi ni yeye, nimeenda kumeza dawa.
Ameambukiza?
Ameampigiza wa, yani in short, aliua mtu akaacha message na yeye akaenda kumeza dawa.
Akufe.
Ni kama huyu nimpate amepea Vayo mimba na muua. Na anaenda anasema huyu amepea Vayo wangu mimba na wako na mtoto, naleanga mtoto wake na nimeenda kumeza dawa. Yaani unawaachia message wakange wakijua.
Hebu goja, unajua watu wanakuliana. Hii story ya Dante na Mluo na demu yake bado ni the same case.
Dante si alikuwa anaenda kukula huko na anunue food.
Anaenda kukula kwa
Na by the way, Dante ni nani? Anaenda kukula. Hadi anasema ati usipike akiwa. Dante acha kwenda kwa watu.
Sasa Dante alikuwa anapenda kwenda wakipika.
Sasa anaambiwa ati usipike, anapenda kukula bure na alipi. Dante acha watu mnaitwa Dante. Huyu Dante ni nani? Wewe unaweza shuku ni nani?
Ni nani?
Eh?
Mbona ameitwa Dante? Kwani si Dante mwenyewe?
Si ni kama mimi ni text Vayo ati usipike Deno.
Deno anapenda kukula.
Anapenda kukula. Sasa huyu Deno ndiye hatujui ni nani.
Oh, mnataka, oh, Dante ndio tunataka kujua ni nani. Wa Dante. Sasa acheni niwaambie.
Ama ni Lenny Vibes. Ama ni
Watu wanasema ni Lenny.
Ama ni yeye.
Mimi acheni niwaambie. History ya kuwa kwa entanglement, unaenda bibi yako una cheat. Wewe ni bibi ya mtu, unaenda una cheat.
Sio poa. Alafu wewe una cheat na bibia wenyewe. Ukishikwa itakuwa mbaya. Wacha nini na kushinda mkijipata kwa hizi situations. Aki mimi hii dunia, it's so hard to rule people. Yani it's so hard kuambia watu wafanye vitu. Hebu niambia kungekuanga na jela. Ikiwa sahii watu hufanya na wanajua repercussions, wanajua regulations, wanajua mtu atashikwa and how bad it is.
Ama siku moja mtu atoke huko ati iandikwe ukiua mtu amekukosea si makosa. Na ukuwe na evidence.
I know.
Kuja na kupata kwangu na kutwist shingo hapo na napiga simu kwa polisi wana alifanya nini? Amekuja kwangu kulala bibi. Oh, ni amekuja. Oh. Hiyo story inaishia hapo.
Wachaneni na mabibi za wenyewe. Wachaneni na mabwana za wenyewe. Wewe ukapata mtu analala bibi yako unaweza mfanyia nini?
Hakuna.
Bibi yako. Mbona huku watu wanatreatingi kama matter of life and death? Do you know?
Ndio hao ni aje manze. Hakuna haja. Unajua Kamiti si kwetu. Nyi tokeni. Unaona si mnapendana hivyo mko. Tokeni tu muende. Si ndio? Umeavoid vitu ngapi?
Mingi.
Juu mi husema ukipata mtu ana cheat, aanze kushinda akikwambia sorry. Anasema sorry juu umempata.
Juu umempata.
Kama ungewahi mpata.
Wangecheat hadi 10 years.
Ai.
Wangecheat hadi 10 years. Mimi nikapata mtu ananicheat. Si hakuna kitu naweza fanya. Sina kuacha. Mimi am usually so nakuacha.
Na tuseme upate umeenda kutembelea mtu wako umpate hapo naye. Mimi nachukua tu vitu zangu. Nafungua tu mlango na unaanza kudunga dunga watu hapa. Umeua dem ya useme uwe huyo dem. Huyo dem ukimuua, so umeshikwa. Ukifungwa, si uchali yako ataenda atafute mwingine. Ulikuwa dhani ilikuwa ina stop kwa huyo dem.
Kwanza hiyo siku unapewa sentence hivi, you have been told.
Hata haizi kuja hizo kesi.
Haezi kuja. Na unajua kwa wenyu, huyo mtu ataenda endelee na maisha yake. Watu wenyu ndio wataachwa wakikuja kukuona cell. Hivyo ndivyo mnaachana. Guys, wachaneni na muachane na vitu za wenyewe. Wachana na bibia wenyewe. Bibia wenyewe ni sumu. Wachana na bibia wenyewe, wachana na bwana wenyewe. Wachani kujiweka kwa situation zenye zinaleta hizi vitu. Wachaneni sasa. Surely kama huyu hangeenda alale na bwana wenyewe, apewe mimba, aletee bwana mwenye sio yeye mtoto. Like what the hell?
Hatungeona message kwa ukuta.
Lakini mabibi wao pia wana cheat juu maybe bwana hana pesa, maybe pia huyu anamtesa.
Na siwaambie mtu iwezi, pia kuna wengine watakangi kuachwa.
Hataki kuambiwa.
Kai unaniambia una acid sure uso. Chomeke hivi mtu.
Ama kukuua.
Kuna mwingine anakuambianga kama si mimi, hakuna mtu atakudate, anakurushia acid.
Hakuna mtu mwingine.
Anakutime, si anajua venye unatokeanga. Analipa mtu. Sure.
Ama anakuua.
Chomeka huko hivi.
Kuna wale mimi nilikwambia Masha, mimi nikidate natakanga kujua hata naweza kuachana na wewe purposely. Nifanye tu yani kitu ya kuachana. Nione wewe una reacting aje.
Ile jokes.
Nikiona wewe ni wa kunishindilia, wewe najuanga siko safe na wewe utakuja kunifanyia. Mimi sitakangi.
Wana mwingine amekwambia that's what you want is fine.
Sitakangi. Ama mtu ana
If it will make you happy it's fine. Unajua huyu.
Ama hata ashindani. Unaona kuna yule mtu mkiachana na yeye anajua kuhandle hiyo situation.
Anakuambia iko tu. Hivyo ndo unadai iko sawa. Na hata kukutext.
Anaachana na wewe, ana respect hiyo decision yako na anaenda mbali na wewe. Lakini kuna mtu hata hawezi kukuacha, anashindanga tu amekuangalia hivi. Anakufuatilia tu hivi, anakutem, yani mtu tu hataki kukaa bila wewe.
Umetoka?
Mimi nikikuwa mtu kama huyo siwezi
Umetoka? Si uko na hii na ile. Umeenda na hii. Maybe ana hii namba, ako na ile. Umeenda na hii nje. Unakuta ile imepigwa mara tatu. Ukifungua WhatsApp unakuta
message.
Kai.
Mimi ukianzanga tu kubehave kama kichwa chako si mzuri, ati juu umenipenda sasa, ati umenipenda ni kama life and death. Mimi hata mapenzi naanzanga kukupunguzia.
Ushiki simu yangu ulikuwa wapi?
Ndio uanze tu kunichukia, kunichukia, uanze tu kuona sikupendi.
Ushiki simu yangu ulikuwa najua. Unakuwaga na mbili, mbona una
Ulikuwa wapi? Mbona huwezi baba zote? Yaani ana behave kama mtu kichwa yake imeruka.
Na maybe saa hizo hata ulikuwa bafu, ulikuwa unaoga.
Mimi Masha nikwambie, mimi naangalianga hivi tu hizo signs. Nikiziona hivi, ama nione wewe ni mtu wa kushinda, ama una behave ati kama tujaongea unataka kukufa. Hey, sijakula, sijalala. Asubuhi unaniamkia hivi hata sijaamka.
Ama saa yote unaona mtu ako kwa simu yako.
Anashinda ameni text, ameni text.
Si hivyo? Anachukua, anafungua.
Mimi siwezi date watu wako na mental illness. Mimi jioni mental illness. Mimi nakuoneanga 18, alafu naachana na wewe.
Namuoneanga stage ukiwa ndani ya gari.
Hey, mimi sakangi nishaikuwa na mtu hataki kuachika, nikampeleka kwa chief. The trauma I had, the trauma.
Karibu unyongwe. Onge.
Mwingine na yeye nikakuwa na yeye akacommit suicide. Juu nimemwacha, tumeachana.
Alidedi.
Aka ni kwa commit I mean, kwa attempt. Akakunywa nini na hakukufa, akapelekwa Mama Lucy. Watu wakanikujia hapo mob justice. Karibu ni kwenda ni Masha ati mtu amekufa juu yangu. Kabla sasa wapewe ripoti Mama Lucy ati ama ame nini.
Wewe uko unajua amekunywa.
Alikunywa, mimi nilimwambia sitaki maneno yake, juu sikuwa nataka maneno yake.
Kwa simu. Eh.
Si kwa simu, alikuwa anajua tu sitaki. Juu kwa nini nilinotice huyu mtu ako na hiyo mapenzi mingi ya kunisuffocate hiyo mingi. So mimi nikamwambia simtaki. Hey, mimi kwenda hivi nilikuwa nafanya hapo hivyo job hivi, nilikuwa nauza mask hiyo siku ya corona, ilikuwa tu 2020. Nilikuwa nauza mask. Mimi kwenda hivi home nimeenda hata sijafika. Rafiki yangu tulikuwa tunachapa naye job. Ah, amenipigia simu, amenipigia simu. Kuchukua ati he, uko wapi? Na fulani amejifungia, ameacha ameandika note, aliandika message alafu akatumia rafiki yangu. Oh, sijui if I die, sijui what what what. Na akaandika na akachukua madawa na akakunywa. Huyo rafiki yangu sina alisoma hiyo message akaenda huko hivyo kwenda kujaribu kumfungua hivi mlango. Alikuwa anakaa kwa plot nyingine hapo iko inajengwa sasa, alikuwa ni kama ndio anaiangalia. Si amejifungia hadi hiyo gate, amefunga hivyo the main gate na amejifungia sasa kwa nyumba, amejinyonga, amejikunywa dawa. Wacha wao waling'eng'ana wakatoa hicho kimlango wakakivuta hivi, sijui alikivutaje, wakaingia huko wakampata huko huko anatoa povu. Mimi ningekuwa sijui wapi. Okay, wawezi nini juu enda amecommit suicide, but the following day venye nilienda hapo hivyo kuendelea na job yangu, hey, watu walinivamia hivi Masha, alafu kuna mtu kama huyo, na hata hivyo venye alipona hiyo kukufa hiyo, alisurvive hiyo suicide. Wewe unaweza mkaribia, unaweza taka hata mpendane naye.
Sahi anakuaga wapi?
Mimi sijui ako wapi sasa. Venye Ana date na ako happy.
Na sahi hujui ana date. Kifala.
Na sasa wacha hivyo, nilikuwa nikienda hapo Masha anakaa ameniangalia hivi. Sasa si ako hivyo kwa plot na mimi niko hapo. Imagine kutoka saa 1, hata saa 1 nikifika tu hapo hivyo atashinda hivyo, hakuli, hafanyi nini, ananiangalia, anaangalia hapo, anaangalia vile na relate na customer. Atashinda amenichungulia, ndio unacheka. Atashinda amenichungulia Masha na hata choka na hata toka hapo. Sasa ananichungulia hivi kwa grills za gate. Nakwambia Masha ataniangalia, ndio ni mwanaume mgani huyo, ati maybe alikuwa anaona maybe nacheka na mwanaume ama ni customer, na ni customer. Then niambie huyo mtu akuoe in future mkosanie chumvi na wewe ni bibi yake. Huyo mtu siwezi kuwa na yeye. Siwezi. Mimi nilikuwa tu nataka aniwache, nilikuwa hata naomba Mungu ni siku gani atamka aache kuniangalia, hata asinikumbuke, hata asinifikirie, hata sitaki hata nikumbuke. Nilienda mbio.
Huyo sahi mtu ana date.
Ushasikia off the hook. Venye tu nilimanage kutoka hiyo face. Hey Masha.
Huyo msee mtu ana date sahi, huyo mtu anaonanga siku mrefu.
He, mimi Anenanga tena anapenda kwa huyo msichana, anashindilia huyo msichana.
Unajua mtu ako hivyo haishangi. Sasa inakuwa wasi.
Alafu kuna mtu kama huyo. Sasa mimi nikikuwa na wewe na kudatingi na kuangalia hivi. Ndio unaona hiyo siku yenye nilikuwa na mob justice wakanikujia hivi. Mimi nilikuwa walikuja wanaanza kusema utatoka hapa, yani wananivamia. Alafu najua kuna watu pia hawakupendi tu because uko hapo unauzanga max zako nilikuwa tunauza. So kuna watu tu hawakupendi. So hata hiyo kitu ikitokea wanatake advantage. Hey, guy. Masha. Ilikuwa mbaya na sasa hiyo ni mtu ati juu mtaki. Ilikuwa mbaya, mimi sikutaka hiyo mchezo. Mimi nilienda mbio, mimi hiyo siwezi kuwa na yeye. Anyway, tuangalie watu tuna date pia. Hey, mimi siwezi taka hiyo mchezo. In other news, hii nataka Masha niambie ni ukweli. Kuna this guy who came out to say that there are girls who never cheat. Kuna wasichana wenye sio majonasi. There are girls who will never cheat, don't like to ask men for money, but when it comes to stubbornness and sharp mouth, they have first class. She's wife material. Is it true?
Eh, wangu.
Wako kuna nini?
Hii.
Eh.
Hata angekuwa hapa ningesema tu.
Eh, na kichwa ngumu.
Ako tu sawa.
Na kichwa ngumu.
Kichwa ngumu.
Eh, stubbornness.
Anajaribingi lakini namwambianga mimi si Gen Z.
Eh. Eh.
Uta we kuingiza vidole kwa mdomo, kuingiza hii ngumi kwa mdomo.
Ah, guy.
Si ati nini ni ile tu kumwambia wewe.
Kumchapa. Eh. Eh. Eh.
Mimi kaeko mtu naweza vouch story ya kucheat for the first time in my life ni yeye. Mimi mwambianga ama ni vile sijai kushika.
For the first time. For the first time kwani mko kidate magaidi?
Eh. Hebu shikanisha Jonasi na Egonga.
Eh?
Ilikuwa mbaya.
Wasichana wenye Umekuwa na majonasi na maegonga.
But then I don't think, I think relationship zangu serious. Ile yenye uko mature sasa unajua. Ni gani yenye nishai wachana na Vayo hao wengine.
Ni ziko hapo eh?
Ni kaa mbili.
Eh.
Lakini ya before huyu ushaona si unajua mimi sipendangi kuweka vitu kwa kichwa lakini
Eh. Hiyo nayo ilikupeleka shule. Hiyo ilikuwa campus. Hiyo ilikuwa campus. Ilikuwa mbaya. Eh, Mgonga Jonasi.
Wale ama tanuka.
Director anakuchekelea. Kwani ilikuwa mbaya aje director?
Hadi naongea Kikuyu.
Ilikuwa mbaya? Ulisurvive aje?
Mimi ninaonanga tu ni Mungu. Mimi naonanga ni Mungu alinitoa hapo.
Ni Mungu. Kuna kishimo unaweza kuwa umeingia hata ujui ulijipata aje hapo.
Hapo mimi hadi naonanga ningetokanga na ugonjwa moja safi.
Kai, najua vile cheating ni hatari at this day and time. Na alikuwa yeye hana mdomo, ako calm. Alikuwa calm. So guys, sharp mouth girls, we are winning. We are winning.
Ai, mi huyo
Juu pia mimi ukiwa na mimi huwezi sikia story ya kucheat ukiwa na mimi.
mshene huyu wangu. Ai, saa zingine anaongeanga hadi namwambia hey, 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 sister, kwanza ukosee umpee soda, sukari.
Eh. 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 Ah!
Ai. Saa zingine anaongea kwa nyumba hadi tukiwa na watu namwangalia hivi.
Ah!
Amepea huu story, ameanza kutupea story, ana uko hivi. Hadi namwambia hey, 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 hey.
Ukimpea soda uwe ni shida.
Hey, relax ama akunywe chai tu iko na sukari.
Yeah.
Namwambianga hey, hey ni hivyo hadi yeye mwenyewe anasema amepiga ameongea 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 karibu tu anasema na wase najua naongea sana lakini so hapo namwangalia hey, hey relax.
Uongo.
Hey, relax.
Uh-huh. Uongo masha. Sukari ndio adui.
Ama saa zingine tu anasikiaga tu ako na story.
So kama sasa ukienda ukifika tu hivi anaanza. Ah, unajua hata venye ulienda nilipika, sio nimeingia live. Imagine kuna mtu mwingine amekuja live akaniambia, guy.
Bas.
Sasa uko zile za aya.
Unajua kaa saa hii haizi toka kwa nyumba kama siko.
Ehe.
Like literally haizi toka.
Ehe. Ehe.
Ati atoke aende Roysambu ama aende wapi?
Eh.
Haezi enda kama siko. Si ati nakuwa haezi tu.
Eh. Lakini sasa akikuja hivi
Lakini mouthing.
mouthing.
Aya.
Lakini na lazima usikize.
Ushapigiwa story hadi unajishika hivi. Si ati unafunga masikio.
Naziishi.
Unaacha uko tu ndio iishe.
Lakini haishi hata kisha hiyo anaanza ingine.
Haiishi.
Na hacheat. Hacheat, kucheat hutaimpata kwa scandals za kucheat. Lakini kuna hawa wanajifanyanga wamenyamaza. Hao ndio majonasi.
Hata nakuta mtu anazururanga na CD kwa hand.
You ladies, do you agree? Eh!
Kai. Ah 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 ah.
Ako on duty.
Hii?
Yaani yeye akiwa mahali yako ajui form inaweza jipa. Mko na yeye hivi egonga.
Ati ngoja wacha niende nikaangalie kitu hapa na kam.
Guys. Kumbe
Ameenda kuangaliwa kitu.
ameenda kuangaliwa kitu ni mwetete.
Na si mmoja, anaangaliwa kitu na wawili anarudi.
Akona shift.
Kuna shift.
Huyu
Naona anapewa punch.
anauza punch, anapeana ana punch. Ana sijui ni nini anafanya but anaenda anapewa punch.
Sijui alikuwa anapewa ngapi.
Guys, is it true? Those girls that are so calm and wanajifanya wana maneno, hao ndio maengonga majonasi, hao ndio watu wenye ni majonasi. Yaani anakucheza na wanaume kama wasaba, lakini kuna wao kina sisi eh? Unaona, we are always talking, mouthing. Mi kwanza mimi naongeanga niko stubborn, kichwa ngumu na kwa relationship utapatana na ya bobo. Mpaka utasemanga ni wewe ulinioa ama ni mimi nilikuoa. Hiyo ndio swali utakuwa unaniuliza kila siku.
Si unipe hiyo kitu nataka kutumia. Ngoja. Umeka stretch mkono unipe au simami. Ngoja kidogo. Nimekwambia unipe hiyo kitu. Hadi ufanye hivyo.
Anachukua haraka anakupea.
Unaona anaweza tikaishika.
Na ni kitu tu angekupea. Nakwambia we are winning. Us girls that are stubborn, we are the ones that we don't cheat.
Mouthing girls.
So guys, look no further. If you're there and you're looking for a girlfriend that cannot cheat on you with seven other men, and you know cheating is, yani msana hacheat is what you're looking for, just come for me. Yes, stubbornness niko nayo, kichwa ngumu niko nayo, mouthing aje kama opinion, I'm opinionated. Yani mimi utaniambia kitu hata ya kwenyu na niko na opinion ya kwenyu na nitakwambia hivi ndivyo mnafaa mfanye.
Na hata hujui kwa kwetu vile kuna kaa. Wewe unasikianga tu.
Lakini lazima opinion yangu utasikia ya mambo ya kwenyu.
Ati sasa hiyo nyumba mngeiweka hivi, ingekuwa na hii shida yote, na hata hujui vile inakaa.
But I'll never cheat on you. Mimi nakwambia nakujanga na vibes on vibes. Yani mimi venye ground iko. Sikujangi hapo sijui ni nini. Look no further, slide in the DM, holla at me, tell me you are looking for a girlfriend. Make sure you have the qualities that I'm looking for. Ndio mimi na wewe tuweze kumatch. In other news,
Watu hapa nje.
hey, hiyo imenichekesha.
Men claim National Girlfriends Day is for women to celebrate female friendships, not for boyfriends to buy gifts. Thank you. Somebody finally said it.
Hakuna mambo finally said it. We know our rights. We as girlfriends, we know when that name is applying. Si ati leo mko na selective applying.
Which rights?
Mkiamua hii girlfriend leo itamaanisha you are my lover, inamaanisha. Then ikifika hii siku ukiamua itamaanisha my lover. No, kama girlfriend ni kukua girlfriend yako ni vile unaielewa from tuanze hadi hiyo siku. Whatever the girlfriends have been yenye inafanyiwa kwa sisi girlfriend.
Kwani usikii hiyo jina? Girlfriends Day, girlfriends, not lovers day. Ingekuwa Valentine tunaelewa, girlfriends.
Girlfriend.
Kwani nyinyi mtu alisema kitu?
Haijalishi, we know our rights as girlfriends. We know what, in fact, even if you are my boyfriend, I'm your girlfriend, I'm your friend. See, I'm your bestie. See, I'm your bestie. Now I'm expecting. I am expecting. By the way, to my besties boys, oh my goodness, naogojea. Kama niko na hata sina.
Girlfriends Day ni ya madem.
Naogojea. Ni ya madem, yes, girlfriends, but even I'm a girlfriend to you, just do it. Like hata mimi unafaa by the way kunifanyia kitu, by the way nijiingize kwa hiyo. Yeah. Do it. It's our right.
Ndakubuyia Ringos.
Usijaribu kuleta ringos. Do you know it takes a lot of energy to be someone's girlfriend? Do you know how much it takes? We need an allowance. Actually, every month should be iko na girlfriend's day.
You need a what?
Every month, date one.
Mbona wazazi wetu hawakuwa na hizo vitu?
It is we kukuwa girlfriend ya mtu sio rahisi.
Na kukuwa bibi.
Aya, je, kwanza hiyo sasa, hiyo ndio
Girlfriend allowance ni nini?
girlfriend for being your girlfriend.
Na si ujidate basi.
No, siwezi, because that's why we are dating. So kukupenda kila siku, it's a task itself. Kuamka nikirenew your love ni kama goodness and mercies za God zenye ni new every day. Mimi I have to wake up every day and make sure the love I have for you is renewed. Ndio kama ulikuwa umenikosea jana, leo na renew na mapenzi ingine mpya fresh. Na kuona kama mtu hajai nikosea. It is not easy being your girlfriend. So we need to be treated equally, and we need gifts. We need to be treated like it matters, and we need girlfriend allowance. Unajua kunipea, I'm a custodian of your heart. Unanipea heart yako kwa my hand. Every day I have, every minute. Nafaa kuwa, hata kama hauko sawa unasema vayo haizi toka kwa hiyo nyumba bila wewe. Because anajua, he's just there. Anashughulikia tu roho yako. Sio rahisi. And you know you as a man, you are meant to love us. You are meant to give me your heart. Then unanipatia iko kwa mkono yangu. Mimi ndio nafaa kujua vile itakaa. Nisikuhati, nisikuumize.
Ile part ya mouthing si.
It's a wrap, guys.
Thank you guys. Thank you. Thank you for being with us up to here. Hii ameongea sana. Umesikia? Na hapumui.
Kai, Masha.
See you guys next week. We love you. Okay. Hata asiongee tena, acha iishie hapo.
Wow.